Nilifungwa kwa sababu Yanga walituzidi ujanja, Walitushinda ujanja.
Waliwashinda ujanja. Ujanja wa Yanga ulikuwa ni nini kwenye hiyo mechi?
Ujanja wa Yanga walitufanyia timing ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu mpira wote duniani unachezwa ndani na nje.
Timing yao ilikuwa ni nini?
Sasa siwezi kujua, lakini sisi kuna sehemu tuliokosea.
Mlikosea wapi?
Ha? Kwenye maandalizi Ya mechi.
ya mechi. Ndio mkachetuliwa.
Sisi tulijiandaa kucheza mpira, hatukujiandaa kucheza mechi.
Kwa hiyo wakati mlijua kabisa kwamba maandalizi yetu sisi hayatoshi kwenda kupambana na Yanga. Mlijua?
Au unajua sasa baada ya kufika uwanjani.
Ah, okay. Ukiangalia atmosphere tunajua kwamba hii mechi hatutoki.
Hatutoki. Yaani unapofika pale uwanjani na mambo unayoyaona, kuna vitu unavyo unajua mpira una yani Mechi yote ya mpira kwa mtu mwenye uzoefu sana wa mpira ina maeneo matatu.
Mashabiki labda ni wachache.
Yaani inakuwa ni mechi tatu katika hii Kabla ya mchezo, ile mandhari unayoiona uwanjani itakupa taswira na inakupa ujumbe.
moja. Kwamba Hii ngoma ngumu.
Na baada ya mechi na baada ya mechi.
Yaani kipindi kabla mechi haijaanza, ndani ya mechi na baada ya mechi kumalizika.
ya mechi, Yes. Hizo ni mechi tatu.
Sasa baada ya mechi kuchezwa nini kinatokea?
Kwanza matokeo yatakuwa yameshapatikana. Aidha ni sare au kuna mtu kafungwa. Kwa hiyo matokeo yale ni message tosha ya yale vipindi vyote viwili vilivyopita, kwamba kabla ya mechi, ndani ya mechi na baada ya mechi utakuwa na mjumuisho wa matukio yote.
Nani baada ya hii mechi Morrison alienda Simba Sports.
Yeah.
Nani alisuggest?
Kuna watu wana suggest na viongozi mnakaa mnajadili, mnasema yule ni kama vile ambavyo na kuna timu kama National Ahly mwenye mpira wake Afrika mimi namwita. Ni kuna watu yani shughuli waliopewa na wanalipwa pesa nyingi ni kuangalia trend, si niseme trend, yani ni jinsi gani Ahly imetoka, yani wanaangalia past, yani kipindi kilichopita pale ilipo Ahly na inakwenda wapi. Kwa hiyo kazi yao ni hiyo, na ni kazi kubwa sana, kwamba kwa mfano mimi sasa hivi ninavyoongea ninaandika andiko ambalo ninaangalia kipindi cha Simba kilichopita tangu 36 mpaka leo, na hapa Simba ilipo na future yake, kwa sababu kipindi kilichopita ndicho kitaleta kipindi kilichopo.